Five Select imedhaminiwa na Vodacom.
Guys, it's another brand new weekend ya mwezi huu wa kwanza, tarehe ya kwanza kabisa, November ya kwanza. I love this month kwa sababu imeanza tu na mbwembwe za weekend tayari. It's already Friday. Yaani November imeanza na Friday imeshafika tayari. So I'm already excited. Tuna kama miezi miwili tu kwa ajili ya kumaliza huu mwaka. So keep up with the chat kwa sababu time is money and time inakimbia before you know it. Tunasema Krismasi ya kule, mwaka mpya inakuja oyo. Guys, fanya kuingia Facebook right now, hapa ni facebook.com/tv.tv. Utakuwa umetisha kinoma. Ukiniambia ni simu ya nani lazima uipokee usiku. Yaani hata iweje. Yaani nakwambia hivi, hata iweje. Baby wako, bosi wako, mama yako, baba yako, yupi rafiki yako, yupi akipiga usiku, yani you don't need to know what, lazima utaipokea. Zingine unasema baba usingizi, uchovu, niache kidogo. Tuma comments zako alafu nitajua ni nani sasa simu ya nani lazima uzipokee usiku. Alafu baadaye kuna ujanja, lazima watu wangu niwasanue vya kufanya before mwaka hujaisha. So better stay tuned, baadaye kwenye mchongo utakuwa unakuhusu kinoma. Our video battle ya this week, kama ulikuwa unafuatilia show, then I'm sure utakuwa ulikuwa unaifahamu kuanzia mwanzoni. Lakini this time, let me tell you, ladies and gentlemen, I'm going to be your host tonight. They call me Vanilla Drama V, Drama B, Swag Vanilla mwenye drama zake. Call me Shimi. Ooh, yes, the queen herself of Five Select, honey, honey. Put some respect. Funga show. Guys, let me just clear this thing off. Maswali ambayo nilikuwa najibu kwenye simu. Tuko live right now. Na mtu akiwa live, mara nyingi kazi yake kwa mtu kama mimi, kazi yangu ni ku make sure the show is going on. Umeelewa? So wale ambao wamekaa kitaani wanadhani labda hii show imerudiwa. No! We are live. Tuko mubashara kabisa. Kama uamini, tuma comment yako on Facebook sasa hivi uone kama sijaisoma ama sijailike ama sijairespond. www.facebook.com/tv.tv. Design kama weekend yangu ishaanza kuanzia jana, you can just tell, you can just tell, you can just tell. You can just tell. And happy birthday kwa kila leo leo siku ya leo tarehe 1 kabisa ya November. Kwa hiyo all the November babies, happy birthdays to you. Tunawapa generally, alafu wengine tunaenda kuwachambua chambua siku moja baada ya nyingine, lakini wale ambao wamezaliwa November hii weekend, make sure mwanangu, yani you kill it, unaelewa? Yani you just kill it. Yani wewe kaa, kula bata, enjoy maisha yenyewe ndo haya. You made it that far, you need to celebrate. Usisikilize maneno ya mtu mwanangu, wala hata sija kukwambia, oh, see, you're too old to be partying, you're too old to do this. Bye bye. Mwambie no, there ain't no such thing as too old. As long as naweza nikafikia kwenye huu umri, ain't no such thing as too old. You know what I'm saying? Like that. Vodacom wana good news. This is what happened today, right? Unajua kuna watu ambao wanakuwa wana simu ya smartphone na wanakuwa na simu ya kitinglingling. Na kitaka kitinglingling. Nazungumzia zile simu zenye button zile, unaelewa? So mara nyingi lazima zinakuwa hivyo. Sasa Vodacom wamekaa, wamefikiria, wamekuletea simu ambazo they are very brand new na ni kwa ajili yako. Why do you have to buy hii simu? Hii simu ni smart kitochi. Umeshaonaga smart kitochi? Yaani ni kitochi lakini ni smartphone. In the sense kwamba unaweza kuingia nayo WhatsApp, unaweza kuingia nayo Twitter, unaweza kuingia nayo YouTube, ina hadi Google Map babu. Yes, masuala ya kushare location ipo. Sio kama naeleweka. Pia unaweza ukapiga picha. Pia ina space kubwa kwa ajili ya kuhifadhi picha na vitu kama hivyo. Haijaishia hapo. Yaani bei yake ni shilingi 48,000 tu. Mbali na hivyo, ukinunua hiyo simu unapata mazawadi kama zote vile. In the sense kwamba kila mwezi kwa muda wa miezi 6 unaweza kujipatia 4GB ya bure ya wewe kutumia kuball. Hey, kuball. Hey, na simu kitochi chako unaingia WhatsApp babu, una download vitu, everything is all fine. Fika maduka ya Vodashop popote pale ulipo ili uweze kujipatia hii simu. Sasa hivi ni msimu mzuri kwa sababu ni mwezi wa kwanza, mwezi wa 11. Unaweza kwenda kuzinunua ukapeleka hata kwa wale sisi Wachaga na sie jamani, hamna masuala kurudi sio Uchagani mikono mitupu, no.
At least nunua hata simu kutoka Vodacom, uende wapelekee ndugu nyumbani, wao wanaingia nao WhatsApp, eh? Kwa mimi at least waangalie show yangu hata YouTube, baadaye waseme hey, Vanilla tunamjua, tumemwona YouTube kwenye kisimu chake cha nani kitochi. If you think it sounds impossible, fika duka lolote la Vodacom afu uweze kujionea hizi habari nzuri. Mimi mwenyewe nimezisikia leo, I was like, oh yes, I'm getting one for myself. Yes. Video battle kuna A na kuna B. Tulianza hii battle kuanzia Jumanne, unaelewa? A ilikuwa inajulikana kabisa na B, lakini kama ulikuwa usijui, press play video battles.
Kuna video battle leo. A. Rino King na B. Aisha, Show Me Love. B. Amadai na Z Cute, Nitalia. Pigie kura ile video na ngoma ambayo unaikubali zaidi.
Okay, pigia kura. Leo ndo tutajua mshindi ni nani. Kuanzia mwanzo wao wenyewe walitumia lugha zao, maneno yao kwa ajili ya kujitangaza kwamba we think we are better than the other one and the same to the other person and like that. So, pigia kura. Andika A kama ni A, andika B kama ni B. And of course pia picha siku lazima i happen kwa mtu ambaye ana shine zaidi kwenye kutuma comments ambazo they are funny, they are good, zinaendana na topic na vitu kama hivyo. This guy is our picha siku for today. Anaitwa David Basta. August 14 ndo birthday yake. Anatoka from Chuga. Kitu cha Chuga mzee. CBE ndo chuo alichokisoma. Timu anayekubali ni Simba. Patso Rankings wese ndo mwanamuziki anamkubali zaidi. Drunken Master ya Jackie Chan ni movie anayopenda kuiangalia sana, and TV show ni Five Select. I remember watching Drunken Master growing up, nilipokuwa nakuwa, me and my brother. Oh my God. Yani zile ile Jackie Chan anavyofanya hivi, uniambie kitu. I was there for it, I was there for it. So my brother picha siku, mimi na yeye tumeelewana sana kwenye hiyo movie. Inanikumbusha mbali sana. Guys, before I waste any more time, tuende kwenye short break, then I'll be right back. Do not go anywhere. Welcome back in the building, guys. Hii nyimbo nilisikiliza jana when I was very settled. Nikaangalia na video. I was with my friends, right? Nikamwambia hii video kweli director alipewa budget na alikuwa hana njaa, wala alikuwa hadaiwi kodi ya nyumba, wala alikuwa hana sijui mtoto gani sio, hapana. Ameifanyia budget haki. Yani like you could just tell the storytelling, the temperature, the mood alivyoset, the way alivyotengeneza the short drama and everything about it. I was like, oh my God, amazing. Ani amazing. Mario, kama kuna mahali umetoboa this part, I love this video, like hands down. Guys, welcome back again in the building. Ni raha kubaki mwenyewe hivi, natamani kufanya vitu vingi sana lakini ndio hivyo tu, yani show yetu naruka mchana da. I wish yani ningeweza kulala hapa hivi kote hivi, nilale tu. Natamani hata niingie na mto, nikae nao hapa hivi chini, unaelewa, just to make myself comfortable. And then sijui ningekuwa na kula kula ovyo. Si unajua kama ile show tuliyofanya Jumanne. Hamkuangalia show Jumanne. You guys didn't watch the show on Tuesday? You guys missed my show on Tuesday? Hebu ingieni YouTube, please. YouTube pia tunapostigi some of the short great moments of the show. Ukiingia pale kwenye page yetu East Africa Television, utaona show zote, show sijui Nirvana, sijui what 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 what, zote unaweza kuzikuta pale kama in case uli miss out. So don't think you're actually missing out. We think and care about you too. So dongo letu la leo linahusu wale watu ambao wanapenda sana kupewa zaidi kuliko kutoa, in the sense kwamba wanahisigi wana deserve kupewa zawadi, kupewa vitu vizuri, kupewa attention, kupewa sijui priority, kupewa labda sijui nini, unaelewa? So unakuta mtu anajiweka kwenye ile situation, ile position, na usipompa ile anakuona wewe ni mtu mbaya na anaweza kukujudge kwamba like, oh my God, Vanilla, why didn't you give me attention today? Because I had some for other people, you know what I'm saying? So wale watu ambao wanapenda sana kupewa, they think wanaweza kureceive too. Things goes, vitu vinaendaga this way. Let me tell you something. Hii dunia yenyewe tumeikuta, tutaiacha. Vitu unaenda hivi, unatoa ndo unapata.
You invest by giving away to people. Na una give away bila kuwa kwamba ile nakupa huu msaada kwa sababu kesho nitakuja kwenye kukuomba msaada. Hapana. Sasa hapo wewe umefanya investment of next future problem, unaelewa? But do this, fanya kutoa bila kuwaza, bila hata kufikiria. Mfano ukimsaidia maskini ama mtu asiyejiweza, walemavu, wajane, mayatima, wewe ukimsaidia unadhani yule mshikaji anaweza kurudishia nini? Nothing. Mungu anarudisha baraka zako kwa njia nyingine kabisa. You don't have to see it that way. Ukitoa kanisani usidhani baraka zako zitatoka pia kanisani. In the sense kwamba Mungu ana milango mingi sana ya kukubariki wewe. So jaribu kuwa unatoa zaidi sababu jui unafungua mlango gani. Unaelewa? Watu wengine baraka zao ziko hapa mlangoni kwao, kila siku zinasema hodi babu hodi, lakini wao tu tabia zao, karakta zao, energy zao zinakuwa ni negative, ni mbaya mbaya tu, ni kazi zao tu ni kuona vitu vingine vinakuwa vina fail and stuff like that. No, fanya kutoa. Fanya kufanya vitu kwa ajili ya nafsi yako. Hamna kitu kinatusumbua sasa hivi vijana wa siku hizi kama kujinafikia nafsi yako. Yaani watu ni wanafiki wa nafsi zao. Unakuta mtu anaweza kukaa kwenye mahusiano hata mwaka mzima, mwanangu hata mfilo mshikaji wala nini. Huko ni kujinafikia mwenyewe, kufanikiwa kumdanganya mtu kwa muda mrefu. Sio kwamba yule mtu ni mjinga, ni kwamba wewe kwanza jipigie makofi, wewe ni professional liar, jipigie makofi. Alafu pili, wewe umefikia point unaweza kufake maisha kwa muda wa mwaka mmoja mzima. Yaani mwaka ukiulizwa what did you do with your life? I faked my life. Clap for yourself. Unaelewa? So please ifike point, a wake up call ifike kwamba maisha yanasogea mbele, miaka inaenda mbele. You have to grow, you have to develop. Saa nyingine maendeleo sio lazima yawe vitu kama umepata gari. Saa nyingine hata maturity. Najua serikali na mfumo wa kinchi 18 and above ndo wana set kwamba ni age, kwamba utakuwa umefikia umri wa kupevuka na kufanya maamuzi ya right or wrong na vitu kama hivyo. Lakini mimi nahisi kama kweli wewe mwenyewe unajijua. Yani sometimes how many 18-year-old kids are still doing some babies thing? Sio hata 18, kuna watu wazima tu kabisa na miaka yao ambayo inaweza ikanunua hata gari. Yani kwa umri waliokuwa nao ukichange into money you can buy a car, lakini bado wanafanya vitu vya kitoto. So please just evaluate yourself, soma vitabu zaidi, kaa ujitafakari mwenyewe, kaa na positive energy. Usikubali mtu aka drain your energy away. Do not allow that. Mimi niko tayari niwe na skendo ya mtu ananiambia sijui labda Vanilla anaringa, Vanilla anafanya hivi, kuliko nijiinvolve na wewe afu nione kabisa mimi na wewe sikufeel, lakini nikunafikia nikae na wewe, no, I just don't feel you. Inatokea hivyo na vitu kama hivyo. So no personal feelings, no hard feelings, lakini somebody had to say the truth somehow, somewhere. You know what I'm saying? Like somehow, somewhere, somebody had to say the truth. Big up to you guys. I love you so much. Please ingia Facebook right now. I'm going to go through the comments today. I promise. I promise you guys I'm going to go through the comments and stuff like that. Video battle, of course, bado kuna A na B. Usisahau pia kupigia kura. So ukiingia Facebook sasa hivi na kuimagine sasa hiyo ndo umekaa hapo, labda uko nyumbani, dukani kwako, uko bar, popote pale. So ingia Facebook sasa hivi, niambie, "Oi Vanilla, it's funny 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 hapa." And I'll be like, "Hi, how are you doing?" Then baada hapo hivi niambie like chapa topic yetu, of course tuna discuss pia. Fanya kuchangia hapo hivi mawazo yako, maoni yako na vitu kama hivyo. Then baadaye niambie uko sehemu fulani. Fanya kupiga story na mimi kabisa, sio much love five select. Ndio nazipenda hizo, lakini hebu niambie neno lingine deep deep ambalo naweza nikajenga mahusiano kati yangu mimi na wewe unaniangalia. Lakini sasa hivi tupige ngoma. Welcome back in the building, guys. Yep, we're still on. Na mgeni ameshafika in the building bado, lakini I am still insisting on the comments because I'm still gonna go through them. I promised you and I always make my promise. All right. Na wale ambao wanatuma comments kwenye simu yangu personally pia nasoma comments zenu and I love you guys for watching the show and keep on supporting. Mambo?
Poa sana, niaje?
You good?
Yeah, I'm good.
Karibu.
Thank you so much.
Watu wanaokuangalia kwa mara ya kwanza wanakutambuaje?
Wananitambua kama 10 Boys aka Mr. Shakara.
How have you been toka last time?
Yeah, I have been good. How about you?
Ah, vile vile tu, unajua.
But I can see some changes. Your skin is so light right now.
I know, oh my God! Ah, wait, wait, hold on, hold on, hold on, hold on. Tumepata hiyo shot. Hiyo shot tumeipata. Sorry, sorry. Amesema skin ilikuwaje? Na sijapaka hata makeup leo. Jamani, mimi nikisifiwa nakuwa nasumbua. Hadi lakini.
Yeah, tuko tu poa.
Your interview ile ya mwisho unajua ilipata a lot of comments on our YouTube.
Really?
Yeah.
Oh my God.
Nilikuwa naiangalia the other day, I was like 10 balls. Unajua tokea ulivyonitambulisha unaita 10 balls. I still cannot stop laughing. I was like, okay, 10 balls.
Okay, that way for the second time I come up by Mr.
Okay. I'm still learning.
Shakara.
Najaribu kujifunza kuzoea hilo jina, ila I'm hanging in there.
But now you can say Mr. Shakara. Can you?
Sasa 10 balls ndo ilikuwa ni identity ambayo nilishaikariri.
Mr. Shakara. Yeah.
Nataka kuniambia unitolee hiyo niweke folder lingine. Ah, uko serious.
No, but it's like AKA Mr. Shakara cause unajua mtu unaweza kuwa na
Hiyo Shakara tena tumetoa wapi? Wewe najua wiki ijayo utakuja na jina lako ingine mpya tena.
no, sikiza. Mtu anakuwa, ndio maana kuna elephant, kuna tembo, kuna ndovu, mnyama mmoja. But ile kitu unaweza wewe unaweza taja ndio itakuwa unaweza kutaja.
Tell me, ngoma yako, brand new track, hey.
Yeah. Yeah, nimekuja kuangusha bonge la dude inaitwa Inuka round here.
Huh? Tuelezee about it.
Yeah. Yeah, Inuka ni song ambayo imefanywa na 10 Balls ama Mr. Shakara, inazungumzia kuhusu kuinuka. Unajua watu kuinuana, kufly, being happy cause dunia Yeah.
That's my vibe every day, every day. Fanya ku press play, I want to see this video. It's all about partying and it's Friday, so relevant.
Yeah. Yeah. So cause unajua dunia watu wanakuwa na majonzi sana, wana cry na nini, so sasa hivi tunazidi kupeana hopes kwamba tufanye tufurahi, maisha ni madogo, fanya kile kitu unafeel kufanya, unajua?
Yes. Hebu tuiangalie ngoma right now.
Yeah.
Press play. Alright. Ngoma hiyo hapo.
Yeah.
Comments za kwanza ulivyoachia ngoma zilikuwa za aina gani?
Cha kwanza kabisa walisema, unajua pale inavyoanza mtu anafikiria kuona mtu kama Wizkid ama Davido, but mwisho wa siku anaona Tanzanian Giant yuko pale, anasema do bro, umepiga bonge la gap, yani unajua kutoka Shakara na Inuka mpaka hapa, you are an international artist as the way they wanavyonichukulia.
Turudi pale kwenye giant.
Yeah.
Unajua giant sio jina tu,
Yeah.
ni package.
Yeah.
Unahisi wewe ni giant,
Wazee wa Nai na Kalago wamekutana mambo kupozako. Yeah, I have all those confidence. I am giant one cause I am not like
lakini mimi najua kwani giant ni bezi?
not base, but giant is something huge. Huwezi sema rabbit giant.
Ah, okay. So ndo ninachokiona sasa, unaelewa hapo? Ninafurahi kwamba yaani naona rabbit alafu ananiambia giant. Kwa hiyo ukisema giant unamaanisha confidence ama ni metaphor ama unamaanisha kimwili?
Oh! Unamaanisha mtu mmoja ambaye yuko heavy. Kwanza ni kitu kimoja kiko mature, so mature.
Oh.
Unajua? Huwezi sema giant kitu ambacho hakiko mature. Shona.
Hivi kumbe ndo inakuwaga hivyo eh?
Yeah, giant in something is so matured.
Hebu subiri kwanza. Good thing hii lugha jamani tumeikuta.
Yeah.
Tumuulize mzungu wa kwenye simu yangu anasemaje. Ngoja tena tuulize kibongo kabisa.
Yeah.
What is
The meaning of giant.
what, yeah, sawa. If that's how you Google your things. What is the meaning of giant?
Yeah.
Giant, an imaginary or mythical being of human form, but superhuman size.
Yeah.
Wamekuwa specific kwenye size, yani kwamba ni kubwa.
A huge one, something huge.
Haya, hizi zingine maana zake zinakuwa zinatoka nje ya kitu tunachokiongelea sasa hivi, kwa sababu maana zinakuwa iko zaidi ya moja, lakini pia huko tunapoelekea hizi maana zingine bado hazijanani.
Yeah.
Kwa hiyo tu edit hili jina au tunafanyaje tena?
Hapo inatosha kwa ushasema hiyo kitu ina replace something huge.
The Rock akiniambia ni giant, siulizi mara mbili.
Yeah.
Kevin Hart akiniambia ni giant, naambia dogo sikia. Kwa hiyo inakuaje chali?
Yeah.
Haya, Hasheem Thabeet kidogo, lakini ugiant na urefu, ugiant unakuwa ni hivi kiki, yaani inakuwa lipande la mtu, li mountain of mtu.
Ni vitu but umeshaongea point. Giant haimaanishi mtu mrefu. Giant inamaanisha kitu Kitu ya kikubwa, haimaanishi ni kifupi ama
Kikubwa. Sasa ngoja. Au ngoja, hebu simama ndugu yangu. Usiende mbali.
yeah.
Sasa kweli. Kwa mimi hapa nikinenepa kidogo tu nakuwa giant. Maana mimi na hatujapishana sana unajua eh.
So ukifika una ehe, kabisa tunakwenda kwa ofisi.
This and this. Kwa hiyo huyu ni Mr. and Mrs. Giant. Please. Inabidi ili ujue kabisa kweli atakushika mkono wazi. Ni dem ndo anafanyaga hivi, hivi ndo inakuwa hivi.
No. No, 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 no.
Now let me teach you, gentlemen.
Oh my God.
Ngoja nikufundishe gentleman. Be a giant.
Sawa sawa sawa.
Giant inakuwaga hivi, kwa sio mkono huu, ni mkono huu.
Watanzania mtaniua na mapenzi.
Inakuwa unafanya hivi, yani tufundishane. Ukitaka kuwa gentleman unampa hivi, yani nitengee, nitengee.
Unajua nini? Unajua nini?
Afu unaitenga kwa hapa hivi.
Oh.
Ikiwa juu zaidi ndo unakuwa nani. Kwa hiyo mtu anakaa hapa hivi afu anadekea kwa hapa.
Oh my God.
Sijui kama naeleweka, sijui kama naeleweka.
You are... Kama wa Nairobi kama wanatazama hii show.
Ai, twende kwenye short break man, twende kwenye short break tukirudi. Ah, more classes.
Okay.
Chemba. Na misigi tibu yake anazitajaga haraka haraka bila kuna ni. Mimi mpaka niandike pembeni like Chemb. Mimi ningeenda kwenye zile spelling zile za Swiss spelling za A B C zebra Z E B R A. Ningefeli siku nyingi sana. Yaani siku nyingi mpaka nikuandikie pembeni, subiri kwanza wewe. Nikuandikie afu nikuhesabie A B. Anyway, simu ya nani? Usiku ikiita. No matter how deep is your ndoto, uko katikati yani pale kwenye chorus ya ndoto yako ile nzuri nzuri, ikiita utapokea tu. Baby, rafiki, bosi, you just tell me who, mzazi wako, niambie ni nani. Kwa upande wako simu ya nani usiku lazima upokee?
Simu ambayo mi naweza pokea ni ile simu ambayo iliniambia itanitumia pesa, alafu ikachukua muda haijapiga.
Ikachukua muda.
So nikiona imepiga lazima nipokee.
Ana ehe.
Yeah.
Hii ndio simu niliko naisubiri kwa siku nzima yani.
Yeah.
Na simu inachomekwa chaja.
Yeah.
Inachekiwa chekiwa mnara mara zote, kuta network iko chini.
Yeah, cause kama hauna stori za pesa mi waga mvivu sana kupokea simu pia.
Oh yeah.
Yeah.
Mimi honestly speaking, jibu ni sipokei simu ya mtu. Kwa sababu mimi mamangu yenyewe akinipigia usiku nina uhakika ni habari mbaya. Yaani na uhakika, yaani nikipigiwa usiku ule usiku, mamangu hana tabia kunipigia usiku au babangu hana tabia, yaani mimi nikasio hamna, yaani ovyo ovyo tu ananipigia pigia usiku, hamna, hatujatengenezana mazingira kama hayo. Lakini siku najua ikiita, sitapokea. Nitapokea asubuhi wakati nishajiandaa kisaikolojia, kulia au kufanya nini, yaani nishajipanga. Mimi that's how not strong I am. I'm very weak on that. Lakini my friends sana, my friends najua wakinipigia ni kuniuliza uko nyumbani? Bo, turn out. Bu ni kurequestie tuondoke tufanye nini? Bu kuna VIP ticket. Bu kuna boto yako. Bu kuna hizo ndo nazikwepaga hizo. Kama na mko nyumbani sipokei simu ya mtu. Jibu langu ni hilo. Kwa kumalizia tu.
Okay. Yeah.
What do you got to tell your fans kwa kifupi, and Instagram unapatikana kwa jina gani?
Okay, ni watazame hiyo ngoma Inuka ambayo imefanywa na Caesar the Boy na imedirectiwa na Lucas Swahili, iko YouTube na waende YouTube wa subscribe. Jina langu ni moja tu, 10 Balls ama Mr. Shakara. Basi. So unanipata huko kote.
Oh yeah?
Yeah.
Oh yeah?
Yeah.
Follow me on Instagram at Vanilla Dama, and please kindly pray for me. By the time nakuja Jumatatu, at least my voice will get back to my normal way. I'm really working on that, you guys. So kwenye maombi yenu, just say bless Vanilla. Amen. Vodacom pia nyota 149 nyota 01 alama reli kwenye kuenjoy bundle za bure kabisa, nikimaanisha kwamba yani wewe shilingi 1000 unaweza kupata GB moja, hiyo si ni sana na bure. Ama 15K unaweza kupata 15 GB. Wewe niache kidogo. Vodacom wanakuambia the future is exciting. Are you ready? The answer is I'm ready. Guys, let's start the weekend. Video battle ilishinda ni hii hapa, tukutane wiki ijayo. I love you. Yeah.